Poa sana babe. Nimeamka poa but nasikia uchungu sana. Aki uliniumiza.
Everything I'm making effort to make sure you are okay.
Si nimekwambia imenini, tutaongea babe, tutaongea.
There is nothing you are telling me. Sema
Nini?
Wewe hebu niachilie.
wewe achana naye. Sasa yeye anahusiana
Ana sasa shida kwani
nini?
ona huyu.
Sasa see what you are doing.
Sasa
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys. Ni aje wazito? Mko salama?
Tuko sawa.
Yes, kidogo nilikuwa nataka kuwasalimia tu kuongea na nyinyi kidogo tu dakika kidogo eh. Mimi naitwa Samaritan eh. Na nimeona mkitembea tembea. Mama ni nini una nini? Si unipe attention tu kidogo nikwambie kitu niambie.
Hata niko na haraka kidogo.
Yes, mimi naitwa Samaritan. Kuna kitu tulikuwa tunaongelea kuhusu mambo ya cancer. What do you understand by the word cancer? Cancer wewe ushaisikia mtu ambaye ako na cancer?
Kansa iko. Kansa.
Cancer iko all over, lakini sasa tulikuwa tunataka we create awareness kuhusu mambo ya cancer. Tutakuwa tukifanya mambo ya cancer na tutakuwa tukiongelea mambo ya cancer katika TV yetu. Na what we are looking for ni watu ambao wako wapenzi. Sijui kama nyinyi ni wapenzi ama nyinyi ni marafiki. Ni nini unacheka mama?
Sisi,
Eh?
in fact she's my wife.
She is your wife.
She is called Jackie. Yeah.
Wow, Jackie, mambo.
poa sana.
Na nini unakaa mbali? Si ukaribia tu tuongee. Eh, wewe unaelewa nini kuhusu mambo ya kansa? Ushai kuwa na rafiki yako ambaye alikufa juu ya kansa?
Yeah, niko na relative.
How is the experience?
Too bad.
Unaweza ambia watu nini kuhusu mambo ya kansa? Actually, my name is Samaritan. I'm working with Eastern TV. Ushaisikia Eastern TV kweli nyinyi?
Yeah, Eastern TV nimeisikia.
Eh, haiko kwa decoder. Unajua kuna watu wana confuse.
Nimeisikia.
Yeah, tunakuanga kwenye YouTube. Yes, unaweza ambia watu nini kuhusu mambo ya kansa kidogo?
Okay, cancer, from what I know, according to my perception, cancer ni kama lifestyle disease.
Yeah.
Yeah, ukicompare kitambo na sasa hivi, saa hizi kuna cases za cancer.
Nyingi nyingi sana kwa.
Lakini kitambo hatukuwa na those cases. So mi nasema hivi, cancer mostly inakuja na lifestyle, how people are living today, what they are eating. Leo watu wanataka wakule vizuri, lakini hawafanyi mazoezi.
Ni kweli ya. Ni kweli ya.
Na tumeingia kwa vyakula vya wazungu, watu wanataka kukula vitu jam na mafuta, lakini sasa mazoezi ni few.
Unajua kitu moja bro, umesema unaitwa nani wewe?
Naitwa Juma.
Juma.
Yeah.
Juma, naona nimesikia umeitwa Jackie.
Jackie.
Jackie ni short form ya Jackie.
Jackie. Yes.
Jacqueline, ni Jacqueline.
Yeah.
Wow, unajua unaitwa kama dadangu ambaye anaitwa Jacqueline.
Yeah.
So tuko live kwenye kamera. Kuna mtu ambaye anaturekodi mahali.
Wow. Yeah.
Sijui director kuja tu kidogo. Tokea, tokea, tokea. Njoo, njoo tu director. Njoo. Wacha tunawarekodi sababu unajua kupata watu ambao wanaelewa hii mambo ya cancer ni kitu ambayo ni ngumu sana. Na nyie can understand that mko na hiyo language knowledge ya cancer. Na tuko tunataka watu ambao wako na knowledge ya cancer kama nyinyi venye nimekutana na nyinyi, tuweze kuencourage watu, tuweze kuambia vile wanavyo suppose kukula, vile wanafaa kukunywa, vile wanafaa kuishi, ndio waweze kuavoid nini mambo ya cancer. Niulize, mmekuwa pamoja, nyinyi mmekuwa mkifanya nini ndio kuweza kupunguza hizi nini? Msiogope kukua kwenye kamera, you're very smart. Jackie, unakaa vizuri sana na venye mnakaa vizuri, hata mimi nitakaa hapa sasa kidogo tuweze kuongea ongea.
Yeah. Asante.
Rudini tu nyuma kidogo, ndachukua tu muda wenu kidogo. Nyinyi mko na familia ama ndio mnajipanga kuwa na familia?
Tuko na familia.
Mko na familia? Watoto ni wangapi, Jackie?
Yeah. Tuko na watoto wawili.
Two children.
Yeah.
Wow. Bro, katika hii maisha what are you doing to make sure that watoto wenu hawashikwi na kansa?
Yeah. Number one, ni kuchunga kwa diet. Yeah, children should not be given much jam na mafuta mafuta. So number one tunaangalia diet, na number two pia tunaangalia mazoezi. Kama mtoto lazima aanze awe active. Yeah, we don't encourage children wakae kwa nyumba eating and watching, and so that means they are not active.
That's true, that's true.
Yeah, they need to be active, wacheze, nunuliwe baiskeli, waendeshe, wacheze cheze pale nje na watoto wengine. At least they lose some energy and they become some active.
Wow.
Yeah.
Kama mimi nafaa kupunguza hii kitambi.
Wewe uko sawa. Wewe uko sawa.
Nilikuwa na nimeanza hii ni bidii.
Hii unajua hii ni bidii. Hiyo ni bidii.
Unajua watu wanasema, Jackie, unafanya nini ku make sure kwamba wewe mwenyewe na watu wenu, si uko na wazazi, hawashikwi na kansa wewe?
Yeah. Kuna wazazi. Sasa kenye nawaambia wadeal na hii chakula kienyeji wakule sana, alafu avoid mafuta mingi, ndio itawafanya wasikuwe na mafuta mingi kwa mwili.
So nikikula mafuta mingi nashikwa na kansa pia?
Unachunga tu usikule ile mingi sana.
Unapunguza.
Unapunguza, yeah.
Na mafuta nilisikia kwanza mostly tulikuwa tunafunzwa tunaambiwa you are supposed to be using hii mafuta ya nini ya salad.
Liquid, yeah.
Salad sana sana.
Salads, yeah.
Because iko na low cholesterol.
Low cholesterol.
Yeah.
Juma, unaonekana uko na unaonekana umesoma mambo ya kansa wewe.
Iko na low cholesterol. Okay, me what I know, cholesterol ina block the flow of the blood. So unapata damu ina flow kidogo.
Yeah.
Sasa inafanya na hiyo pia inaongeza uzito. So that's why wana encourage kutumia salad because salad has iko na cholesterol kidogo. So inasaidia number one, ugain that unajua mafuta inaongeza uzito sana.
Yeah.
So haiongezi hiyo uzito.
Aha.
That's why they encourage that.
Wow. So Juma na Jackie, ningependa sijui tunasimama pale director ama tusimame. Nataka najua nimewapotezea wakati mwingi. Hapa tuko sawa? Nataka tusimame kidogo. Juma, nimekaa mkurealize ya kwamba wewe uko na education, uko na that nini knowledge ya cancer sana. Na nilikuwa nataka niwapatie chance katika studio zetu mkuje muweze kuencourage watu kuhusu mambo ya cancer. Unaona?
Okay.
Muweze kuongelesha watu, muelezee mambo ya cancer and how they are supposed to eat healthily ndio waweze kuavoid nini kushikwa na hii cancer.
Okay.
Jackie, kuna wamama ambao wako pale na wanashindwa ndoa nzuri kama venye mko, kukuwa na bwana mzuri kama hii.
Yes.
Siri imekuwa ni gani pengine?
Siri tu ni kuwa submissive woman, ya kumpenda bwana yako kwa roho yako yote. Yeah.
Na apart from mambo ya cancer, tuko na kitu ambayo inajua inaitwa kama relationships. Ningependa tu kujua kabla tuwaite kwenye studio zetu on Monday, tutakuwa tukiwaita kwenye studio zetu, mkuje muongelesha watu kuhusu mambo ya kansa, mkuje.
Yeah.
Wewe umetoka pande gani? Yaani Busia.
Natoka Busia. Yeah.
Wewe ni Mluya. Ukuje usalimia hadi watu wa nyumbani wakuone pale kwenye TV, kwenye Eastern TV.
Itakuwa vizuri.
Unaona? So mimi nimesema niwasimamishe, tuweze kuongea, tuweze kuelimisha watu, tuweze kuelimisha jamii, ndio watu waweze kujua kwamba hata kama hii kansa iko, pia tunafaa tujue venye tunafaa kuangalia familia zetu.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nataka kujua kitu kidogo tu, mlikutana aje na mpenzi wako?
Okay, Jackie amekuwa long life friend. Since tumekuwa watoi, tumeonana onana tukiwa watoto.
Nasikia kuna kitu Jackie anasema.
Tulikuwa kanisa, Sunday school, hivyo tukajuana, kafika wakati tukakuwa marafiki ile ya zaidi.
Yes, ni kama
Ah, mkakuwa marafiki.
Eh,
Harusi mmefanya ile ya kanisa ama ile kamuste? Ah, usidanganye, ni gani?
tradition, tradition.
Tradition. Oh, ile ya kushikanishwa.
Yeah, yeah.
Jackie, umetoka wapi?
Natoka Bomet.
Bomet.
Yeah.
Wewe ni Bomet, ni kina nani unakuanga huko? Kina Oh, unyinyi wa wewe ni Mkale?
Kina Isaac Ruto. Yeah.
Hebu nikuulize mzito. Siri ni gani kupata Mkale? Sijaipatana Mkale wameko hiyo combination ya Mkale na Mluya.
Unajua one thing about Kalenjins, Kalenjins ni watu wako very much submissive na ni watu wako strong. Wewe angalia historia ya Wakalenjins, they don't grow old.
Even our president, submissive man.
Yeah, they don't grow old. Wako sawa health wise, hiyo maziwa wanakunywa iko sawa.
Ruto si mzee?
Ah, Ruto ako sawa.
Niliona nywele ya white imeanza kutokea.
Ruto.
Wewe nisikuwe nasema hivyo akuwe ni wenu.
Hapana.
Ruto mko related.
Sasa si ni Mkalenjin tu.
Ni Mkale.
Yeah.
Wow. So ningependa tuweze kuongea tu kidogo. Nilikuwa nataka kuwajua zaidi na kuna challenge ambayo tunakuanga nayo. You guys are looking so good na nilitaka tu kuwapatia challenge ambazo tuko nazo.
Yeah.
Pengine ningependa tu kuuliza kitu ya kwanza Juma na Jacqueline. Mshawahi kosana?
Eh, iko.
Ilikuwa kuhusu nini? Hebu tuelezeni.
Sasa unajua tu watu wanapenda nao, kuna makosa hivi na pale, mna solve. Yeah. Na maisha inaendelea.
Ilikuwa kuhusu nini? Ile mwenye mshaikosana ikakuwa sasa ikakuwa serious. Ilikuwa kuhusu nini?
Ilikuwa akafika kama amechelewa. Sasa kumuuliza akasema nini, ilikuwa gari ilikuwa ime break down, sasa akatengeneza. Eh.
Wow. Juma, wakati mnakosana, mshaikosana mkafika to an extent ukafeel kwamba nimechoka na Jackie na sasa ndamrushia mawe, ndamtoa kwenye sitaki kuonana na yeye.
Yeah.
Ushaifika hapo to that extent?
Hiyo iko kwa married people, kukosana iko.
Ni kweli.
Yeah, lakini sasa inategemea the extent, kama ni mbali ama karibu. I remember kuna wakati nilinunua smart TV 34 inch. Kwa sababu yeye ako kwa nyumba na mtoi ambaye ni Praise, our firstborn. Sasa yeye badala ya kuangalia mtoi, bro, 34 inch smart TV.
Mtoto akapasua na hata hatukuwa tumeona.
Sasa unajua ni kawaida ya watoto.
Kulienda aje?
Nilikasirika sana, nilikasirika sana sana.
Mtoto tu akipasua hauna toy.
Ehe. Lakini si mlisolve hiyo maneno. Unajua watoto ni wale, unajua watoto wanakuanga very innocent. Mtoto hata ajuangi shida iko wapi, mtu hata hawezi jua mahali TV iko, unaweza inua tu TV, alafu watoto wanacheza anyhowly. The best thing is that you're still working together na mmeweza kuelewana.
Yeah.
And it's now how many years? Mlisema ni miaka ngapi pamoja?
6 years now.
6 good years.
Yeah.
Na hii katika hii 6 years, kuna kitu ambacho ungependa kumwambia Jackie na hujaimwambia. Mi nataka kukupatia nafasi, shika hii microphone. Tell Jackie na yeye akuambia. Hata hiyo ndawaondokea kidogo. Wacha niwaondokee.
Okay.
You can hold hands but tunakataa kissing, ndio tunakataanga hapa.
Okay, Jackie, my love.
Yes.
Now we are 6 years in marriage.
Yes.
But kuna kitu sijai kuambia tangu tukutane.
Hebu niambie.
Are you ready to hear it?
Yes, I'm ready.
Mimi nakuanga mtu wa karate.
Babe, hujai niambia?
Yeah. I do train karate.
Guy.
I do train karate.
Aha.
Na sasa hiyo sijai kuambia.
Mbona sasa hujaniambia?
You know, as a man you need to be all round. That means wanasema men are protective to the, so in case wewe ukupatwe na nini ama mtu fulani tu akuje kutuletea mchezo kwa,
But you need to be open. All that long umekuwa tu ukinificha na unielezei.
but si unaona umekuwa safe, si hata unakumbuka ile siku yenye,
Unaniambia tu babe, una deal na hii
but is it bad?
si mbaya.
Ama unajua ulikuwa unasema tu,
But unaniambia.
umekuwa tu ukiniambia kuniuza six packs kama naenda gym ama, but I thank God leo nimekuambia. Na pia tunashukuru kwa Mr.
Tunashangaa unaitoa wapi?
Director ambaye ametupatia this, at least you have known it.
Aha.
Yeah, mi nafanya karate na I'm almost finishing. Unajua after finishing kuna certificate unapewa.
Umeianza lini?
Nimeifanya kwa muda, nimefanya kwa muda. When I'm away from home, leo naenda job, unaifanya tu kwa silence. Lakini si kitu mbaya. Unajua kaa ingekuwa kitu mbaya ndio, ama kufanya karate ni mbaya.
Lakini unapaswa kuniambia.
Si hata wewe unaweza taka mtu ako physically fit.
Ni sawa, lakini unaniambia unakuwa unafanya hii during your part time.
But is it bad?
It's okay.
Okay. Yeah, so that's the secret. Yeah, but it's not bad. So ukiniona hivyo ujue wewe you are safe. Tukitembea na wewe kwa hizi streets hapa, just feel you have someone. Hakuna mtu hapa anaweza. Mimi nimetrain karate, una train everything. Mna train martial art, mna train even boxing. So mna train vitu zote, lakini most important thing karate watu wanafunzwa discipline. That means hufai kuchokoza mtu kwa barabara na hufai tu kupigana pigana ovyo ovyo. Yeah, but when mtu akikuwa attack na inaitwa self defense, that is when you want to defend yourself, someone has attacked you.
Ah. You strike back, yeah.
When you defend yourself kwa the other person who is attacking you, huwezi chukuliwa hatua ya kwamba umemuumiza because you have gone through training and they know this training inasaidia mtu kukuwa na discipline.
Yeah. I like it.
So that's why hujaona nikikosa chaos, lakini hapa kwa hii street yote hakuna mtu anaweza nipiga mateke.
Ah, utapigwa.
I'm very physically fit, very physically fit, and I assure you.
Cheza tu utapigwa.
Ah, hapana, unaona sijai kupiga. Yeah, so I cannot do that.
Najua.
Wow.
Ile discipline tumefunzwa haituruhusu kufika to that extent.
Juma, kuna kitu ambayo imeniguza nikiwa pale.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nataka kuuliza hii mambo ya karate, apart from karate, nini ingine nini unafanya? Sababu nimeshtuka venye umemwambia siri. Unafanya nini for a living?
Okay, professionally I'm a teacher.
Oh, you're a teacher.
Yeah.
Ulikuwa umepanga kumwambia mambo ya karate lini? Kwa nini ukaenda kujifunza karate kama hujamwambia? Na ulikuwa umepanga kumwambia.
Okay.
Si unaona mama, tumefanya vizuri kukutana leo.
Yeah.
Ulikuwa umepanga kumwambia mambo ya karate lini?
At least nimejua siri.
What I can say, any training kuna process na kuna pia mafunzo na teachings na wacha niseme the guidelines na rules na pia hiyo discipline. So mi niliona nimalize the process, then nime kama surprise nikimletea hiyo certificate after ku finish all the parts.
Umebakisha wiki ngapi, mwezi ngapi umalize?
Nitamaliza sahii tuko mwezi wa 8, nitamaliza December.
December.
Yeah.
Umemwambia mapema. At least mama, unaona kukutana imefanya ka hata nilifikiri
Nitamaliza December.
Najua.
utamwambia babe I love you. Jina kumbe unatoboa siri ambayo si wenyewe hata tumeshtuka. Mama, ni nini pengine ungependa kumwambia? Mimi nimeshtuka kusikia kwamba kuna vitu ambazo ushai suspect kwamba anacheza boxing wewe?
Hapana, naona tu amekuwa ameunga, sasa nashangaa na haendi gym, kumbe haniambii.
Aha. Aha. Una feel aje kama ameunga wewe?
Nasikia tu vizuri.
Uko sawa?
Eh, niko sawa.
Unapenda watu ambao wameunga venye ameunga ama amechange?
Eh, napenda mwenye ameunga tu vizuri.
Ehe.
Mwenye asaniinua.
Venye tu venye yako. Ehe,
Eh.
Anaweza kuinua.
Maisha ni protect, yeah.
Wow, this is so nice. Ningependa tu kuuliza, tell a secret ambayo hujaimwambia. Inaweza kuwa kitu romantic. Inaweza kuwa hata wewe pengine uko na siri, shika microphone, mwambie kitu. Yes. Na tusimame hapa tafadhali. Tusimameni hapa. Director, naona tunaziba hapo hivyo. Nimeitana director hadi mkaniita director. Mimi naitwa Samaritan.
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 Nimesikia umesema director. Mimi naitwa Samaritan.
Okay, your turn.
Yes.
I want to hear the secret.
Okay. Sasa tani yangu babe, sijui utasikia. Mimi since tujuane tumekuwa wazuri, tumekuwa watu wa kanisa. Sasa kuna time ingine nimekunywa nini wine.
Hey. Wine.
Yeah. But once in a while, yeah.
You take wine. Wine.
Yeah, yes.
You take wine.
Yeah.
Kwa muda gani sasa?
Like 1 year ago.
Mbona ukatake wine?
It's just like feeling like taking something different from normal drinks.
Wewe nilikutoa kanisa. Why do you go back to taking wine?
Sasa si ndio nimekuambia sasa siri. Eh.
Why do you go to take wine? Wine inakusaidia na nini? Wine peke yake ama na pombe zingine?
Unajua hata ni wine tu, si unajua hata kwa Biblia inasemekana pombe si mbaya.
You want to misquote the Bible?
No, no, si iliandikwa.
Wewe unajua watu walevi wanafanya nini? You know the actions za watu walevi.
No, I just take little kidogo.
Wine.
I'm
And you are comfortable with it.
not taking every day.
Na pombe? Ama wine si pombe?
Hapana, ni wine tu peke yake. Si pombe.
When do you take wine? When do you feel like taking wine?
On weekends, during free time. Yeah.
Mimi siwezi taka pombe bwana, cause pombe iko na nini characters ambazo sio mzuri.
Jackie, hapa mko na siri mingi.
Hmm?
Ni nini hatujui? Eh? Wewe unafeel aje? Okay.
She's using.
Yeye amekuambia she's using una take wine. Ulianza kutake wine lini?
1 year ago.
One year ago. Nini ilikufanya ukaanza kutake wine?
Oh, ile kufeel tu. Yeah.
Unataka wine. Ushamwambia una take wine?
No, ndio nimemwambia tu saizi.
That's very serious.
Umefeel aje?
Wine, what I know, there is no reason for taking wine. Although the Bible talks about little wine, which makes the stomach upset ikuwe sawa.
Yeah.
But you know, ukiendelea kutumia kitu, kuna ile kitu inaitwa addiction.
Yeah.
So probably maybe she's hiding me, pia anatumia pombe. That's why nimemuuliza kama anatumia pombe.
No, I just only take wine.
Jackie, ongea ukweli. Unatumia pombe? Vileo?
Wine.
Wine peke yake, wine peke yake.
Yeah. Yeah.
Na wewe una feel unakosea wakati unatumia wine?
Ah, sikosei.
Bro, unajua siri si siri until ikuwe siri. Already yake si siri. Already ashasema. So kama kuna differences, hii mtaenda nyumbani na msolve. Wewe una feel vizuri ya kutumia wine?
I know, me I don't have.
You will go and discuss your differences.
Number one, I got her from church, bro.
Lakini
Yeah, we have grown from the church.
For 6 years ago.
So unless she want to misuse the quote in the Bible, which says little wine is good for stomach, but now that one can lead to addiction.
For stomach. Wow, ni kweli.
Sasa unajua those actions after kutake nini, hizo ndio mtu ana, there are so many side effects za alcohol.
But we go and solve our issue.
Mtaongea lakini venye usifanye kitu ambacho kina.
Yeah.
So umesema uko comfortable akifanya gym.
Yeah.
Na yeye ako comfortable, hayuko comfortable kunywa pombe.
Yeah.
Usifanye kitu ambacho kitafanya boma yenu iharibike. That is one thing ambayo naweza waambia. Unaelewa? Because right now as we talk, kuna vitu ambazo zinaharibu boma. Mimi siwezi taka nikutane na nyinyi kwa barabara mkitembea alafu niwakosanishe. Unaona? Ama utoe siri ambayo itafanya mkosane. Unaona? Actually mmekuwa pamoja for these 6 years. Mmesema kwamba mjai kosana, mshai kuwa na pamoja. Sitaki hili jambo likuwe ndio jambo ambalo litakukasirisha bro. Na get? Sababu nyinyi mmesema wewe ni mzazi na uko na
Yeah.
Kwa watoto wawili.
mtoto. Unaona? Watoto wawili.
We have to, yeah.
Unaona? Two children.
Yeah.
Getting two children is not a joke. Unaona? Najua ashaifika mahali akakuchosha ukafeel kwamba umechoka na yeye na mkaweza kusolve mambo yenu, lakini haijafikia mahali ambapo mnakosana ile extreme.
Yeah.
Hiyo mambo ya wine. Mtu anaweza acha wine. Unaona?
Yeah.
Kwani si wewe uliacha kunyonya? Kama uliacha mambo ya kunyonya, kumaanisha hata yeye anaweza acha. Si uliacha matiti? So hata bado nini bado unaweza acha.
Yeah.
So the reason ambayo iliweza kuwasimamisha is because you guys, najua nimetumia muda wenu, pengine mlikuwa mnaenda wapi? Shughuli ilikuwa gani?
Tuko, we are just around, tunaenda kwa nyumba. In fact, tumeacha our two siblings kwa nyumba. So we are just about, tumetoka tu kuchukua kitu hapa kwa shop, then we are heading to the house.
Tuangalie.
Yeah, unajua saizi watoto uko shule?
Lakini shule zimefunga.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lakini unajua saizi shule zimefungwa, unaweza kuta vitu mingi. Umetoka kuniambia kwamba walivunja TV, kitu fulani ilifanyika. Sitaki nipate hasara kwenye nyumba. Unaona, sitaki hasara ikosiwe. So something ambayo napenda kufanya sana, kuna kitu ambayo tuko na challenge, eh? Na hii challenge tunafanyanga, inakuanga the last challenge ndio tuweze kuinvite kwenye studio zetu. Nilikuwa nataka kuuliza swali moja simple sana. Jackie, ushaishika simu ya Juma?
Yeah, nimewashika. Labda sasa nashika napiga simu ama ni kuangalia tu mapicha.
Na tunauliza ile kuangalia kwenye messages ushaipitia?
Hapana.
Hujawahi?
Sijawahi pitia.
Juma, ushaitamani kushika simu ya Jackie kupitia kwenye tu message nini nini?
Yeah, Jackie, nikiwa holiday, cause I teach far away. So nikiwa holiday, I use her phone. Yeah. Password yake naijua. Na yeye pia anajua yangu. So I use her phone.
Far away, you said that you teach from far away. Ni wapi huko?
I from Marsabit. Yeah. But
Wewe ni mwalimu wa high school ama secondary? High school ama primary?
Wa primary.
Primary.
I've been teaching in Marsabit, but now I'm here.
Ulikuja huku lini?
Nimekuja huku last year.
Last year.
Yeah.
Uko na mwaka almost unaenda kuonga mwaka mzima hapa.
I'm almost finishing one year in Nairobi.
Wow.
Yeah.
So wakati uko hapa simu yake the last time, sasa hiyo mwaka mzima ambayo umekuwa hapa ushaishika simu yake?
Ya, simu yake naishika. Huwa naishika saa zingine. Yeah, naishika.
Messages ushaipitia kwenye messages?
Okay, what I know, chanzo cha kukosana ni simu, so I do respect her phone and I'm sure she also respects
Kupitia message. Sasa, Juma, tuongee, tuambie tu kweli. Ushaishika message, ushaisoma messages zake ama hujawahi?
Yeah. Paying of bills, I do pay bills. So unajua ukisha pay bill, the messages Yeah.
inaingia.
But then I'm not concerned about who So but simu yake, I access simu yake.
What is inside. Wow. Very clear. You access her phone kutuma bills, kutumia nini nini. Niulize Jackie, wewe ushaingia simu yake ukachokora kwenye messages nini nini?
Messages hapana.
Hujawahi.
Kupiga tu simu, kuangalia picha.
Ushaitamani pengine kuingia kwenye messages?
Yeah, nishaitamani.
Nakupatia nafasi sasa hii. Ushaitamani?
Yeah.
Nataka tufanye hivi. This is the challenge ambayo watu wengi wanapenda. Watu wengi wanga wanaonanga. Sitaki kuwaita kwenye TV yetu ukute ya kwamba you're not 100%. Eh? Ile chanzo ambacho kinafanyanga tuweze kuita watu kwenye studio zetu. It's when I give you a chance. We go through your phone na we go through your phone. Mna exchange. Huyu anasoma simu yako na huyu anasoma simu yako.
Hiyo inafanywa kama TV.
Gani sasa? Unasoma messages?
Tunasoma messages, alafu tunaingia kwenye WhatsApp, tunaingia kwenye Instagram, tunaangalia watu ambao una communicate na wao.
Mimi nina swali. Hiyo mnafanya kama TV ama So for what reason?
Eastern TV ya. Iko hivi, Juma. Here with me I have 5000 Kenya shillings. 1 2 3 4 5. This is 5000. This is cash. Unaweza shika usikie. Hii ni pesa. Hiyo ni 5000 Kenya shillings. That is exchange. Hii kwanza naichukua kwanza. Hii ni 1 2 3 4 5. Hii ni pesa ambayo unajua watu wengi wanaogopanga pengine ku go through their phones. Their spouses phones. So wakati utaingia kwenye simu na tukute ziko clean zote mbili. Na sijui kwa nini unaogopa. Unaogopa kwa nini?
Unajua simu za private naweza iweka kama private property. Yeah. Ni kitu haifai ni kitu ya mtu. Hiyo that is my communication na so I don't think kama iko right.
Okay, this is the only challenge ambayo inaweza fanya. Imagine hiyo time yote tumetumia hapa na nyinyi. Alafu kuta kwamba tuta fail the last challenge. How does it feel? Failing on the last challenge katika interview. Mama, unafilaje? Msaidie na yako. Juma, msaidie na yako.
Hapana.
Eh?
Ah, yangu sidhani.
Kuja nikwambie mama. Kuja nikwambie.
Niambie basi.
Wanaume si watu wa kuaminika. Unaona? Unaona? Prove him wrong. Leta yako. Prove him wrong. Tusaidie hii. Unaona? Tusaidie na hii.
Men.
Juma.
Yeah.
Sasa yangu peke yangu unachukua.
Yeye anatupatia yake zote mbili. Hata sasa nataka nichukue hii, si hii nimeshika. Unaona? Juma, if I have your wife's phone, that means that hata yako asome.
Uchukue yote.
Unaona yake nimeshika. Usikaushe roho.
Simu yake.
Yeye usome message za simu yake.
Basi yeye anajua simu yangu. Mi simu yangu naacha hapo.
Unasema unaijua?
Yes, napigaga tu simu sijui lakini
Messages. Pengine kule Marsabit akona kamtu, eh?
Lakini hapana,
Eh?
Yeah,
Pengine Marsabit kuna mtu ambaye uko naye pale.
hatujakuwa na cases kama hizo, so I trust her. That's why I'm not bothered na kushinda na simu yake na nini nini.
Mama, shika hii hesabu ya pesa.
Hapana.
Hesabu ya pesa. Count. That is 5000 Kenya shillings. Hesabu 5.
Five.
Eka hiyo pesa kwa mfuko.
Sasa
Itisha ama ulete pesa yangu. Ulete, bring my money. Leta pesa yangu.
peana simu.
Leta simu.
Nisome tu ama
Peana simu.
Yes. Sio ni pesa nawapatia. 5000 Kenya shillings.
Yeah.
Mama ana shake hivi. Ni nini? Unatingizika? Na unajua kwetu tunasemanga pesa zioneshangwe jua. It's either you put it in the pocket ama nichukue niweke mimi mwenyewe. Lete hizi. Hii ni pesa yako. Nikuwekee kwa mfuko ama nini? Ni nini ana delete? Chukua. Naweza kuwa kuna mtu hapa.
Supeane.
delete, naweka nini?
Supeane basi.
Naweka password.
Ah.
Delete.
Unaona yake alitupatia haraka. Wewe kwa nini unakataa? Yake tuko nayo.
Yangu iko tu sawa. Yangu haina shida. Si umekuwa na hii simu mara nyingi.
Kwani una install uninstall WhatsApp?
Hapana, acha nikuwekee nini? Acha nikuwekee hapa password ndio.
Kwa nini unatuwekea? Mimi sitaki utuwekee. Mimi nataka nijio. Nataka mimi mwenyewe ashike.
Atujiekene.
Ashike, nataka upitie kwenye unatamaningi kwenye hii simu.
Sawa.
Unaona ziko zote mbili? Nataka hii game ikuwe very equal. Hii ni simu yako. Hii ni simu yake. Guys, look at this. We have two phones. We are playing, we are doing this for 5000 Kenya shillings haraka haraka. Hii ni yako, si ndio? This is yours, eh? Haya, niwekee password kama nimeshika.
Nisishike.
Wewe usishike. Unaweza chukua u delete. Good. Haraka. Haya, mwangaza tuongeze. Good. Good. Ni wapi ungetamani tuingie? Nini roho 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 roho. Unaogopa kuona vitu zenye ziko hapa?
No, tuingie kwa WhatsApp.
Utakuta kama mwalimu hapa kama Marsabit, eh?
Tuingie WhatsApp.
Eh?
Hapa kuna hiyo simu iko clean.
Nini ilifanya ukatoka Marsabit?
Ah, ni Marsabit is a hardship place.
Yeah.
Yeah, huko kuna vile climate si poa, then pia security si poa.
Ah.
But ni vile I got another school here, so I needed to change the atmosphere kidogo. Yeah.
Umemsave kama nani ya? Eh.
Nimemsave love.
Love.
Yeah.
Aha. Nipatie your last digits.
625.
625.
Yeah.
625. Wow, guys, hata hatujaenda mbali. Ndio hiyo. 625. Eh, msiangalie namba zote msichukue, but it's love. Ndio huyo hata. Ah, nafurahi kuona mambo kama haya. Eh, this is so interesting. Unafilaje kama umeseviwa kama love?
Feel kupendwa tu.
Unajua sitaki kusoma zenu, sitaki kuona venye una simp pale. Kumwambia baby, you know I can box someone for you. Na nimeshtuka ulikuwa umeplan kumwambia mambo ya boxing lini?
When nikimaliza,
Ukimaliza, ulikuwa umeniambia ukimaliza.
yeah.
Wow, hiyo surprise ilinishtua sana. So, acha tuangalie babe. Pengine kuna mtu unaita babe pale. Babe. Kuna babe,
Mm?
love ni wewe.
Kuna? Aha.
Hakuna babe. Unaangalia na wewe hii. Mine.
Yeah, ina
Hakuna.
hapo mi niko clean.
Sweet.
I'm clean.
Hakuna. Tuangalie gani ingine. Come au Kuzo team. Ingekuja.
Haiko sawa.
Haya, tuangalie ingine.
Mi najiamini.
Unakaribia aje hivyo?
Mi najiamini.
Si umeona venye umeona hiyo kama tumeandika ikaleta Kuzo team. As in jina imekuja. Aha.
Hii simu iko sawa.
United Leaders. Acha tuangalie nakupenda. Nakupenda. Unajua nyinyi Waluya nimedeal na wao nasikianga nakupendeko. Eh?
Haina bro.
Wewe unajua Kiluya?
Kidogo.
Kidogo.
Kidogo kidogo.
Oh, kidogo. Sitasema hapo, mnaweza ongea maneno nishangae. Nisikie khatiti. Khatiti. Ndakumbolera khatiti.
Hii iko sawa.
Ah, angalie gani? Usiniharakisha mzito. Pole pole tu.
Simu iko legit.
Una haraka.
Hapa tuangalie
Sisi tunaangalia, mbona unakaribia kuangalia simu yako?
Simu iko poa.
honey.
Simu yangu iko sawa.
Honey.
Okay.
Hiyo ni honeymoon.
OHC United ni nini?
Hiyo ni group.
Oh, ni group. Oh, wanaongea story ya honeymoon.
Yeah. Yeah, hiyo ni group.
Okay.
Iko sawa bro.
Ngoja, roho inapiga bado.
Ah, niko sawa.
Sikia du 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 du.
Niko sawa.
Kwanza unaipiga na rhythm ile ya kilio.
Najiamini.
Eh?
Hata nani uso na hii simu yangu jai.
Hayo tutajuaje?
Skando kaa hizo.
Utajua tu, utajua.
Tutatuona.
Skando kaa hizo.
Tuangalie kwa WhatsApp tuko sawa, messages ziko wapi?
Messages.
Ina messages.
Na unafanana Shikwekwe.
Messages.
Unajua Shikwekwe?
Siku simjui.
Unajua Shikwekwe ule alikuanga kitambo.
Messages ndio hizo.
Nakumbuka ile alikuanga anakujanga kwa, mnafanana na huyo kijana alikuwa anakuja kwa, acha tuangalie. Acha niacha mshene mingi. Acha nipige kitu ambayo ilinileta hapa haraka haraka niachane na Shikwekwe. Wewe kuna kitu ambayo unatamani kuangalia sababu mimi sioni. Wewe unaona kitu yote.
Yes. Pia hii mimi niko I'm safe.
Imagine leo ndio umepatiwa chance ya kuingia kwa hiyo simu.
Always safe. Safe. Hata najua hawezi nishuku hadi.
Kuna kitu ambayo iko hapo.
Niangalie, niangalie messages.
Hawa watu wote unawajua.
Jackie.
Friends, relatives hapo.
Jua hakuna kitu mbaya kama kuchezea mkale, anaweza kupiga.
Yeah.
Eh?
Yeah, wakalewa na hasira.
Ana hasira.
That's why I respect
Eh?
Hapana, hatuna hasira.
her.
Alafu napenda t-shirt yako kali sana. Eh?
Akalewa na hasira.
Eh?
Asante.
Eh.
But yeye ako poa, yeye hana hasira.
Sioni.
Iko safe.
Uko sawa?
I'm safe.
Acha tuangalie, hata mimi niangalie angalie.
Moka.
Hii ina take time sababu sitaki tu.
Moka.
Hizi ni magroup bro. Hapo ukiona hiyo, hizo tu namba za kuchapa music. I also do music.
Emma morning Biblia oh, nimeona nikaa baby.
Morning.
Lakini nimeona morning Biblia husema inashikianga namba ngapi?
Baby.
Oh, huyu ni Emma and Joash.
Yeah.
Au ni kwa wapi?
Huyo ni friend, a friend of mine.
Nilikuwa nimeona hiyo bibi nikaa babe. Eh?
Me
Nilikuwa nishaanza kuchangamka hapa nafikiria kuna kitu itapata.
mine is iko sawa.
Oh, this mom in law. This is your mom.
Yeah.
Najua anaweza save kamrembo.
Hiyo
Confirm number. Isikuwe ni mom in law wa mtu.
Ni yake
ni
Oh,
sitani.
mother-in-law.
eh. Unakuta una save mama in law mwingine. I think tuko sawa na hii.
Kumbe
Eh? Kuna kitu kingine unataka kuangalia?
Hiyo kitu iko sawa hiyo.
Kenya Power, hebu tuangalie Kenya Power kama ni kweli.
hebu
Eh, hii ni token.
Nitoke.
Vitu zote fishi hapa ndio tunaangalia.
Hii iko sawa hii.
Moka.
Mkaka huyo ni pay bill, okay.
Hiyo ni caretaker.
Shika. Shika.
Eh, bro.
Ulikuwa unamtumia nini? Niwekee tumalize hii kitu niwapatie.
Huyu nilikuwa natumia account number. Kulipa rent.
For the first time nawaambianga nimepata watu ambao wako loyal. Unaona? Hii mambo ya kushindanga tukisemanga watu unajua kucheat imepitwa na wakati siku hizi.
Najua hakuna haja yeah.
Unaona? Ukipata mtu ambaye anakupenda, enda tu kwake direct, muishi pamoja, mambo ishe.
Cheating haisaidii. Just being open.
Umemsave aje? Umemsave aje?
Love.
Love. Namba zako za mwisho bro?
891.
891. Acha tuangalie love. Eish. 891. Ndio hiyo love. Hey. Mzito. Mapenzi yana run dunia. Sitaki kuangalia zenu venye mmesimp huku. Pengine mapenzi penzi huku imeenda kuenda. Loven ni nani?
Rafiki yangu msichana.
Za kuta wewe uko za kuta kwa nini una pole babe.
Love.
But sijaambiwa happy girlfriend's day.
Si ndio ni
Pole babe. Uko sawa akiita mademu wengine babe. Naangalia babe unapatana na hii.
si ndio?
Na ni dem mrembo, mali.
Sinaita my friend.
Uko comfortable.
Unajua mademu wanakuanga na mambo mengine. Okay, kuna vitu demu wanafanya si hatuwezi fanya.
Ni kweli.
Kaa vile kuitana babe, kaa vile demu anaweza hug mwingine so
Rafiki yangu.
Wewe uko sawa akiita wengine babe.
mademu.
Acha tuangalie love.
Ehe.
Love. Love. Iwe tu na Loven.
Wow. This ni nyinyi tu naona mnasimpiana huku. We, okay. Mambo yenu. Acha niende kwa next. Tucha tuangalie babe. Zenu tu. Zenu tu. Okay, tuangalie. Tuangalie sweet. Swiri. Hakuna. Hiyo wewe utamkangi huko kwa simu yako. Hiyo ni jina mgeni.
Siri.
Tuangalie gani ingine?
Hani.
Nakupenda.
Ruto Dante.
Kwani msichana wa Ruto anakukatia?
Ruto.
Ati?
Haya, alikwambia happy lovely night tu, nakupenda. Ukamwambia mimi sikupendi, niko na wangu anayenipenda.
Aha. Mhm.
Okay.
Aha.
Good night. Mwambia ukiendelea hivyo nitakublock. Ruto Dante nani huyu?
Ruto.
Ruto ni nani? Usituambie ni president.
Hapana, ni
Nauliza tu
Mnachat na president.
mwingine. Hapana.
Anakutaka ama mko pamoja, ulimwambia utamblock kwa nini?
Juu niko na bwana yangu.
kwani walikuwa wanataka nini?
Alikuwa anataka nini? Ongea tu kweli.
Sijui.
Mm.
Uliamua kunichocha tu babe.
Nikamwambia niko na bwana.
Ukamwambia usiniite babe. I told you that I'm married and I have a family to take care of. Hey, bro, unafilaje ukiwa protected hivi?
Kwa sababu unajua ni wale wasumbua.
Eh? Ruto. Ruto.
Hawa Ruto.
We Ruto wewe.
Tunaomba hiyo nini, hiyo nini ilitoka huko kwa huko kwao those nini
Eh? Mm. Eh?
Aha.
isisumbue.
Eh? Acha tuendelee hapa tuangalie mambo zingine.
I can trust her.
Tuangalie gani ingine? Acha tuangalie cum. CUM.
Okay.
That looks yum. Oh, this is your girl that you're chatting with.
Mhm.
Lakini sipendi venye mna chat.
Na kuna namba mingi bwana.
Manamba hapa ni mingi hapa sana.
Namba mingi sana. Mi simu yangu haina namba mingi.
Tulianza na WhatsApp, turuke huku kwa turuke, hii namba ni mingi.
Haina namba.
Turuke kwingine tuangalie.
Namba mingi sana.
Unajua tunaanzanga na kuna kwenye tunaanzanga nako tuliingia direct WhatsApp na kuna, can I see your messages? Ndio hizi.
Hiyo ni Aimo.
Mm.
Sasa ulikuwa umeweka password kwa nini?
Sikuweka password.
Si nimeona umeweka password.
Si nimekuwekea tu, nilikuwa natafuta mahali iko. Sijaeka.
Ndio tulianza na WhatsApp. Ulisema namba zako, oh, love. Umemseviwa love eh?
Yeah.
Sitaki kusoma zenu za love. Fundi nani?
Fundi ni fundi wa mjengo.
Wa mjengo.
Mm.
Okay.
Yeah, kuna jamaa fulani anatufanyia job huko home.
Ulimwambia sasa sweetie, I hope umeamka poa. Aki jana was very wow. Hebu niambie ilikuwa aje?
Kaa pale.
Akakuuliza aja.
Ati sasa si
Ya pili huyu akarespond akamwambia poa sana babe. Nimeamka poa but nasikia uchungu sana. Aki uliniumiza but akaweka two dots ndio hizi. Unajua ni vile ngoja.
Wacha kusoma.
tulia, message ziko hapa kwa nini?
Si simu ziko tu hapa. Unajua ni vile nilikuwa nimekawia sana but aki jana ulikuwa unawaka moto.
Yeah.
Aki mimi nilikuwa nime miss but sweetie, aki Nila amechemka mwili sana.
Allow me. And this is the
Ebu nitumie do nimpeleke hosi. Nila nani?
Nila is our last born, the second born.
Si mtoto wetu.
Ngoja kidogo. We, na sahi sina do aki, si upigie huyo traveler wako umshow.
Tulia, tulia, tulia. This is your phone.
Sasa nini unasema message yangu wewe?
Aya, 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 aya.
Si ungoje, si nimesoma.
Allow me to see the phone first. Allow me to see the phone first.
Shika, shika mzito. Hebu soma hii, ngoja ngoja.
Hebu acha hizo babe, acha hizo babe.
Si Nila ni mtoto wako.
Acha
Ule fundi mmoja.
Sikia,
kumsikiza. Acha kumsikiza.
Ngoja, sikia huyu.
Ha?
ukamwambia si Nila ni mtoto wako.
Shika hii for hiyo.
Hebu shughulikia ujue story, ujue hii
Ni nini hiyo? Hapana, wacha
Huyo ni
story ikiweza
kusoma. Nipatie simu.
Bwana Dante, kuna kitu sielewi.
julikana itakuwa mambo mbaya sana.
Si nipe simu.
Hebu fanya haraka, sitaki mzee ajue.
Ngoja kwanza.
Shika. Unaona ni kama anaweka vitu zangu.
Allow me confirm the number. If this is the real fundi mwenye najua ama kuna mtu mwingine anajua hapa.
Which number? Which number? Wacha.
This is my phone. Phone yako iko huko. Allow me to do my things.
Shika.
Wacha tu ni confirm which number is yenye nazungumza hapa.
Sasa fundi gani babe?
Hadi mnaitana na yeye babe.
Unajua sasa wewe unaanza kuatana, unaanza kusema sijui at all
Fundi mgani huyu?
Babe, babe, wacha hizo, wacha hizo.
last time. Allow me confirm kama huyu Let me see this number.
Shika.
Allow me to see the number.
Babe, si nimekwambia
Wacha tu confirm
Allow
hiyo ilikuwa.
namba kama kuna kitu mbaya inafanyika.
me to see the number.
Mom, tutaki kuharibu relationship yako. We just want to know.
Babe, wacha hizo, hebu.
Yaani mnaanza kuitana ati sweetie, sijui last time kulikuwa.
Nipatie simu babe.
Oh, this is the real phone. Sasa hapo mmefikishana hapa.
Hapana babe, huyo wacha hizo.
Mnasema
Hebu wacha.
mnaongea nini na fundi? Mnaongea nini na fundi?
Hebu.
What are you talking with the fundi? Na unajua unaendelea kunikasirisha.
Hakuna, hebu wacha hizo.
Ngoja, I want you to tell me.
Babe, wacha kusikiza hizo.
Oh, you are coming up.
Tunakupenda. No.
Simu ni yako na unaanza kukuja juu.
Please, please babe.
Simu ni yako na unaanza kukuja juu. Explain to me what is happening here.
Nipe simu, nipe simu.
Hizi messages zinaonyesha nini?
Si nipe simu babe.
Messages zinaonyesha nini?
Ah, wacha hizo.
Ilifika aje mkaanza kuchati hivi?
Nipe. Babe, wacha kumsikiza.
Mimi nakuuliza na unaniambia nikuache. Nataka unijibu kitu moja. Ala, ngoja kwanza.
Sasa ni nini tena?
Unajua unanikasirisha. Tumekaa na wewe how long? 6 years.
Tumekaa ni miaka 6.
6 years. Saa hizi we are full people, tunalea watoto wawili saa hizi.
Nipe simu. Babe, acha, hiyo sio ukweli.
Nataka nikuulize swali. Mimi nakuuliza pole pole.
Sio mimi, ni mtu alikuwa anatumia simu yangu.
Allow me to ask you slowly.
Leta.
This is your phone. Na wewe ni mfundi yule, I've confirmed the number.
Yes. Ni mtu alikuja akatumia simu yangu, nipatie.
I know the person. Answer this question first.
Please.
Ilifika aje mkaanza ku me what I know, this man, I'm using this person to continue our project. Mlifikishana wapi mkaanza kuitana sweetie?
Tuache. Nani kuitana hivyo?
So what do you mean by this?
Si message zangu.
Hii simu ni ya nani? If kama sio simu yako. Hii simu ni ya nani?
Ni mtu aliniomba.
Hii simu ni ya nani? Nani amechati hivi? Mtu anaweza kuomba simu na chati hivi. Hizi message ni za nini hizi sasa hizi? Hmm? Unauita mtu babe, hadi unamweka na emoji ya love.
Nipe, si uache babe.
Kwani Nila? What happened with Nila?
Hapana, si ni Nila ni mtoto wetu, si mtoto wetu.
Ah, slowly. Unajua unanikasirisha. Unanikasirisha.
Hebu leta.
Cool down. Answer questions. Cool down. What happened with Nila? Nasikia hapo unasema utaangusha simu na utaharibu simu.
Siwache story, ni mgonjwa sasa.
Nasikia hapa Nila amechemka mwili. Hatusi usiitishe doo kwa hiyo traveler wako.
Nipe, patie simu.
Traveler ni nani? Mimi ndio traveler.
Traveler sio wewe, si mkwambia
Who is the traveler? Unajua you are not answering any question. Who is the traveler? Give me this phone. This phone is yours. Give me this phone. Traveler hapa ni nani? According to these messages, who is the traveler? So these are the things you have been doing na fundi, si ndio? This is the person mwenye nalipa.
hata kumsikia hapana, hapana, hapana.
This is the person mwenye I pay him to do a job for me. Unajua wewe, you don't understand.
Sio hivyo vile unafikiria, sio hivyo vile unafikiria.
Working, do you know Marsabit? Unajua Marsabit, kutulia.
Unajua babe.
Unajua Marsabit. Do you know the conditions in Marsabit?
Eh.
I sacrifice everything for your sake. Ile time nimepata the little finance I have, I make sure nakuja kuona nyumbani.
Nipe, nipe.
This is what you are doing when ukiwa nyumbani na huyu mtu wako. You see the names you are using here to refer to me. The names.
Imetosha, imetosha.
Tulia.
Susikie babe.
What is going on?
Tutaongea, hebu tuongee hiyo story.
Ni nini kinaendelea between wewe na fundi?
Twende, twende, twende tuongee story. Mimi sitaki hiyo mambo.
Me, I'm not talking anything about you unless you tell me what is happening with fundi.
Si unipe basi.
Unajua unanikasirisha.
Sasa unipe basi babe, tuongee, hebu tuongee.
Sijawahi kuweka, nitakuweka kofi. Nitakuweka, stop holding me.
Sasa mbona unipige?
Stop holding me.
Unaweza nipiga babe?
Stop holding me.
Acha hizo.
You are pushing me.
Nipe.
Stop holding me.
Babe.
What is going on between you and fundi? Mlianza aje mkaanza kuchati?
Hakuna kitu inaendelea, nipe.
You are bringing someone in my house, my own house. In what do you mean?
Sijamleta. Hii si message si yangu.
Hapa akisema tulia, hapa akisema jana uliniumiza. Where is that message?
Siku kuumiza na wapi?
This is your phone. Kwani message hapa tunasoma nini? We are reading messages from here. Wewe unasema hata hakuna kitu umefanya. What are these?
Hiyo si
Jana was very wow. Niambie ilikuwa aje? Eh? Unajua vile nilikuwa sijui nimekawia sana. This is the person whom you are talking to.
babe, sasa si umesoma, wacha.
Na unasema sijui ati saa hizi, eh?
Ebu.
Ati jana uliumizwa. What happened yesterday?
Nothing.
Na messages? I have trusted you for 6 years. Let me tell you the truth.
Babe.
And the time we went home, the time we went home, when we were doing our traditional wedding, this is not the picture you are starting to portray to me.
I know, I know. I know.
For all this period I've been away, that means you have been cheating on me. Ile trust nilikupea mimi kama your husband, umeshaisahau.
Babe.
Do you know how many things I have done for you?
Sijasahau, sijasahau. I know, you've done many things.
Do you know how many things I have done for you? Na huyu ni ile mnazungumzia huyu mwenye amechemka kichwa. How many times have I sent money kupeleka huyu mtoto hospitali? How many times? I pay school fees for Praise.
Babe.
I pay the bills in the house.
Acha hizo babe. Hebu side issue.
Ama huyu ndiye analipianga bills between this person and me? Who pays bills in the house? You are not answering me anything. Who pays bills in the house? Between me and this person.
Hiyo. Hiyo.
Why do you call him love? You save him love.
Babe, babe.
Mnaanza kuchat mambo ya love.
So me, I don't want anything unless you tell me what's going on with you na fundi. I don't want to hear anything else from you.
Babe, hakuna hizo.
Don't call me babe because there's someone else in your life.
No. No, nobody.
Don't call me babe until you tell me what is happening.
Babe.
Me, I don't want to hear anything from you. Na wewe ile respect nilikuwa nimekupea mimi hata sikupea.
Why?
Achana na unanishika.
Eh, babe, acha kuniachanisha tena.
You are touching me.
Sasa unaenda wapi? Please, babe.
Listen from here, listen from here. I don't want anything from you.
Babe.
If I can sacrifice ile kitu, everything I'm making, effort to make sure you are okay.
Si nimekwambia nini, tutaongea babe. Hebu tutaongea.
There is nothing you are telling me. There is nothing you are...
Tutaongea.
Ukijua tu to which extent nimeenda nikakusaidia wewe. I leave you home, you start misusing that opportunity. Kumbe I trusted someone who cannot be trusted.
Please, babe, please.
I trust someone who cannot be trusted.
No, babe, I trust.
Me, I don't want anything from. Na kutoka hapa, mi nataka uende uchukue
Wacha kunipiga babe. Wewe sasa ni gani tena umeanza?
Mi nataka utoke hapa uende kwa nyumba. You pick all your things.
Niende nifanye nisiende na wewe.
Go to the house, pick all your things. Me, I cannot withstand and stand messages. Uende uchukue vitu zako zote kwa hiyo nyumba. Utoe hiyo nyumba. I don't want to see in that house.
Tunaenda na wewe.
I don't want to see in that house.
Tunaenda na wewe. Tunaenda na wewe. Si we go talk.
I cannot pay bills. You are no longer my wife.
We go and talk, babe.
You are no longer my wife.
Please.
You are no longer my wife.
Please, I'm your wife.
Hiyo nyumba, hiyo nyumba. Take your things from that house and move away. I don't want to see you. I cannot stay with a such structure like a woman. Nonsense.
Bro, si mngeongea msikizane hadi.
Babe.
Sasa huyu tunaongea tunasikizana na nini huyu?
Babe.
This woman, I have sacrificed everything.
Si nimetoka babe.
I have stayed very far.
Please. Tutaongea, tutaongea.
Bro, wewe unajua Marsabit? Mimi nimestay Marsabit. Marsabit is very dry. There is a project I'm doing at home. Every little coin I get, I send home for this fundi to work for me.
Please. Please, babe.
Now look what she's doing.
Umeconfirm namba ni huo fundi?
I have confirmed the number. Look what she's doing to me. Call is saying, wanasema jana ati sijui tulia.
Babe, we go and talk. Acha kuongelesha hao watu. Na sasa na wewe, mbona unanini?
Jana anasema wewe achana naye.
Wewe hebu niachilie.
Sasa yeye anahusiana yeye anahusiana pia na nini?
Ana sasa shida kwani mbona huyu?
Sasa see what you are doing.
Sasa wewe mbona unaniingilia wewe?
See what you are simu ni yako.
Unaona? Tena na wewe acha hizo.
Simu ni yako. Can you cool down?
Yangu. Usingoje.
Nani alianzisha hii maneno kama sio wewe?
Si ni yule. Sasa wewe kwani umetumwa?
Nani alianzisha hii maneno kama sio wewe?
Umetumwa wewe.
Do you know from today you are not my wife.
Babe, babe.
Achana na yeye.
Ungoje niongee tena na ule mtu kwani umemlipa?
From today you are not my wife. From today you leave that man alone.
Unamlipa?
Nani aliyeishi kama sio wewe? Kuanzia leo.
Sasa ni gani hizi tena?
Wewe sio bibi yangu kuanzia leo. I want you to go to that house. Pick everything from that house and go away.
Guy. Sasa acha hizo babe. Na wewe ukwende.
You are no longer my wife.
Kwani umetumwa?
You go away.
Ukwende huku.
Go away. You go away. Achana na yeye. I don't want you. From today you are not my wife.
Director kuja tuende, wape bagi yao, wapatie bagi yao. Wapatie bagi yao, twende. Hebu tuishie. Kuja huku twende. Hebu endeni nyumbani nyinyi. Wachana hao director. Kuja, manze cheki bana. Shit. This is what we go through bana. Cheki bana. In the name of nime bleed bana, hadi huku mguu nimeumia.